Tutaipapasa Uganda, tujue alipo mtu wetu. Sehemu ya 20. Simulizi hii imeandikwa na mwandishi Ahmed Ramadhani Selemani maarufu kama Jiriwa. Anapatikana kwa namba za simu 0769 80 52 51. Inapatikana YouTube kwenye chaneli yako pendwa ya SimuliziClub. Tunapatikana Instagram pamoja na Facebook kama SimuliziClub. Unaweza kuwasiliana nasi WhatsApp kupitia namba ya simu 0743 21 75 23. Sauti inapenyeza masikioni mwako ni ya Fadhili Kirundwa. Tulikuwa tukibadilisha mikao tu ndani ya Ikulu, tukitoka chumba cha maongezi tutaishiliza sebuleni tukipata kinywaji na kababu, huku simulizi ile ikimsikitisha Mheshimiwa Rais ikiwa inaendelea. Tukitoka sebuleni basi tutaishiliza bustanini tukishangaa ndege wazuri aina ya tausi na bata mzinga, huku simulizi ilikuwa ikisimuliwa na mimi mkuu wa zamani wa kitengo cha siri cha kijasusi nchini Tanzania, nifahamikaye kwa majina ya Father Babu PAK, Father DA, kama nilivyoweza kujitambulisha hapo awali, ikiwa inazidi kupamba moto. Kwa wakati huu Mama Salhati Mapatano alikuwa akihuzunika na kusikitika namna mwanangu ambaye ndiye kijana msimuliwa alivyokuwa akipitia shida na kashikashi nyingi za hatari zilizokaribia kuondoka na maisha yake mara kwa mara. Hata hivyo, nilimtahadharisha kwa kumwambia kuwa anapaswa kuweka akiba masikitiko na huzuni zake ili apate nguvu hapo baadaye, kwa kuwa simulizi hiyo ilikuwa bado mbichi kabisa. Sasa tulikuwa tumekaa kwenye chumba kitulivu mno. Wakati huo Mheshimiwa Rais alikuwa akinitazama kwa makini, akinisikiliza kwa dhati kubwa. Najua alikuwa na shauku kubwa kuniuliza maswali katikati ya simulizi hii hatari. Hata hivyo, nilimzuia mapema kuniuliza na nikimtaka aniulize mwishoni kabisa mwa simulizi hii. Niliendelea. Mwanangu alisimama kwa kasi akawa anamfuata yule jamaa taratibu hadi jamaa yule alipoishiliza ukutani akatulia tuli, akiwa anamtazama mwanangu usoni, huku mishipa ya shingo na usoni ikiwa imemtoka, wakati macho yake yakizidi kuwa mekundu hatua kwa hatua. Pigo lile lilisababisha madhara makubwa kwenye moyo wake. Nini kinaendelea humu hotelini? Alihoji mwanangu akiwa karibu na yule jamaa akiwa amekunja ngumi. Hakuna kitu, alijibu jamaa kwa tabu mno. Kwa nini mko hapa? Aliuliza tena, lakini kabla yule jamaa hajajibu akasikia mtu mwingine akipiga chafya, akajua ni yule mhudumu aliyempora mavazi yake na funguo ya chumba cha mteja alikuwa akimpelekea mvinyo, alikuwa akiamka kutoka kwenye usingizi aliyomlaza. Mtego wa nani? Wako. Mlijuaje kama ningekuja? Alihoji na kuchanganyikiwa. Kila anapopita blao no, kila panapotokea mama. Alitapika damu nyingi iliyochanganyika na mabonge mabonge mazito ya damu, mithili ya mtu anitapika vipande vya nyama. Sema panapotokea nini? Mwanangu aliuliza kwa sauti huku akimtikisa yule jamaa. Hata hivyo ilikuwa ni kazi bure. Jamaa alisota na ukuta, akakita magoti chini na kuangukia ubavu wake wa kulia. Kila anapopita blao no, kila panapotokea. What? Alipiga kelele kali zilizoonyesha wazi alichanganyikiwa. Hivi ni kweli eneo hili lilikuwa na kikao kama alivyoambiwa? Hili lilikuwa ni swali gumu kwake. Aliposikia mguno ukitokea nyuma yake, akageuka na kumwona mhudumu wa kweli wa ile hoteli akiwa amekaa kitako, lakini macho yake yakiwa bado hayana nguvu. Hivyo kwa haraka akatafuta namna ya kumlaza tena katika usingizi ule ule kabla hajagundua nini kimetokea eneo hilo. Kisha akamvua sare mmoja wa wale wahudumu wa kughushi, akamvisha sare zile yule mhudumu wa kweli, hata kama zilikuwa na damu, lakini ilimlazimu kufanya hivyo. Alipomaliza alisimama, akakumbuka kuwa ule mlango wa kile chumba alichopeleka ule mvinyo hakuwa amekifunga kwa loki, hivyo alichukua ile kadi ya kufungulia mlango na kutumbukiza kwenye mfuko wa shati wa yule mhudumu, kisha akamburuta na kumwacha kwenye korido akiwa bado yu katika upotevu wa fahamu zake. Shida yake kubwa ndani ya chumba 136, ataingiaje hapo? Ndipo palipokuwa na mtihani mzito, lakini aliukumbuka uwepo wa yule jamaa wa mwanzo aliyekuwa akiburuta toroli. Yule yule anaweza.
kwa wanaofungua hiki chumba. Haraka alirudi ndani ya begi lake alokuwa nalo, amelifunga maridadi na kukamata mgongo wake. Halikuwa na shaka mgongoni mwake, hata kama angepambana na namna gani lisingeweza kutetereka. Na hakutaka kabisa kuliacha, alipapasa kwa kulishika. Naam, lilikuwapo likiwa limeng'ang'ana mithili ya ruba. Alimpapasa yule jamaa alikuwa akikokota toroli kila mahala mfukoni mwake. Hata hivyo hakuambulia kitu. Tusi zito lilimtoka kinywani mwake. Naingiaje sasa chumba namba 136? Au kutakuwa na kikao cha siri kweli kinachoendelea? Hivyo nikibisha hodi na kujitambulisha kama mhudumu naweza kufunguliwa mlango? Maswali ya namna yasiyo na maana yalikuwa yakipita kichwani mwake. Ngoja, ni lazima nifanye jambo, kwani kila nikipiga hatua nainusa kabisa harufu mbaya kifo changu mwenyewe. Aliendelea kuwaza na kuwazua. Sasa alitoa begi lake mgongoni, alifunga, akasogeza kioo cha dirisha la upande mmoja, akaifunga kwenye ncha ile kamba kwenye chuma kigumu chini ya kioo hicho cha dirisha. Kisha akaiachia ile kamba iweze kujining'iniza huko chini upande wa nje. Lile dirisha hakulirudishia, aliacha vile vile wazi, akiwa amesogeza kabisa pazia. Alivaa tena begi lake na kutoka mle ndani. Ni bora angebakia kule ndani ama angetoka kwa dirishani. Kisha akajitoesha zake. Mwanangu alishikilia roho yake mkononi. Zile zilikuwa ni heka heka za roho mkononi. Akiwa kwenye ile korido akapiga hatua hadi kukikabili kile chumba namba 136. Sasa akiwa haijali tena ile kamera ya ulinzi iliyokuwa ikijizungusha. Upande wake wa kulia aliona watu wawili waliokuwa wamevaa miwani zenye vioo vyeusi machoni mwao, huku kila mmoja akiwa amevaa suti ya rangi yake. Watu wale walikuwa wakija eneo lililopo kwa kasi kubwa, huku dhahiri ikionekana wazi hawakuwa wema kwake. Haraka aliachana na ule mlango, mwanangu akakimbilia upande wa kushoto ambako mbele yake kulikuwa kuna korido iliyokunja na kuweka herufi L. Kabla hajafika kwenye ile kona, waliibuka watu wengine watatu. Hawa walikuwa wamevaa kila mmoja vile apendavyo yeye. Mmoja alikuwa amevaa koti jeusi na suruali ya jinsi ya rangi ya blue mpauko. Mwingine alivaa shati jeupe gumu lenye mifuko kushoto na kulia, kifuani mwake kukiwa na suruali ya jinsi nyeusi iliyochanika chanika magotini, na mwingine yeye alivaa koti jekundu la suti ambalo hakuwa amelifunga kishikizo, huku ndani yake akiwa amevaa fulana nyeupe na suruali nyeupe ya kudry, juu akiwa amevaa kofia chepeo. Walikuwa na silaha mikononi mwao, wawili wakiwa na visu virefu vyenye ncha kali upande zote na mmoja akiwa na bastola. Alipogeukia wale wengine wawili, aliwatambua kuwa walikuwa ni wale watu aliona nje ya hoteli ile wakiwa wanapiga soga. Kwa nini afe ikiwa hadi wakati ule alikuwa na taarifa bubu kuhusiana na harakati zilizomfikisha nchini Uganda? Alikikataa kifo chake mbele ya watu wale watatu. Alikimbia kwa mbele mwanangu, mathalan ya mtu aliyekuwa akiwafuata wao, ila bila wao kutaraji, mwanangu alikanyaga ukuta wa upande wake wa kushoto, halafu akarudi upande wake wa kulia, akatembea kwa hatua mbili za haraka juu ya ule ukuta ikiwa amelalia ubavu wake wa kushoto. Kwa kasi isiyotarajiwa mwanangu aliruka kwa mbele mithili ya mlinda mlango afuataye mpira wa adhabu uliopigwa kwenye kona ya moja lango analolinda. Alimvamia yule jamaa mwenye koti jekundu ambaye ndiye aliyekuwa amekamata bastola mkononi mwake. Alibiringita naye sakafuni huku akihakikisha silaha yake ili haiwezi kuleta madhara kwake. Ngumi tatu za mbavu zilimrahisisha kazi yule jamaa mwenye koti jekundu. Alilegea na bastola yake akikataa kuiachia, lakini akiwa hana nguvu tena kuweza kuzuia chochote. Mkono wake wenye silaha ukawa unakwenda popote unapoelekezwa. Silaha yake mwenyewe ikawamaliza wale wenzake wawili aliofuatana nao. Ukelele wa hofu ulimtoka mwanangu wakati akiwa kwenye harakati za kuadhibu wale wawili aliokuja nao. Yule jamaa mwenye koti jekundu la suti, risasi ilimkwangua kwenye ubavu wake wa kulia na kusomba nyama nyingi kiasi cha kwapa na kunasia kwenye nyama za ndani katikati ya mbavu moja nyingine, kiasi kwamba hadi ute ulimtoka kutokana na hofu aliyoweza kuipata. Hata hivyo alibiringika na yule mtu aliyekuwa akijificha kwenye kona wakati risasi zikiwa zinawakosa. Yule jamaa maneno mengi kwa lugha ya Kiganda yalikuwa yakimtoka huku akionekana kutoa macho. Acha kelele fala we. Risasi nipige mimi umtaje mama yako mzazi? Mbweha nini? Alifoka mwanangu wakati akijikoki pale kwenye kona. Wale jamaa walisita kupiga hatua na hata kupiga risasi. Mwanangu alipomaliza kujikoki, alichungulia bastola yake na kuwachokoza. Jamaa aliruka ovyo huku akitupa risasi kama wendawazimu. Mwanangu alijua habari yao sio ndefu sana.
Akiwa kwenye kujipa matumaini, milango miwili ya vyumba vya korido aliyopo sasa ilifunguliwa. Ilikuwa ni milango ilikuwa ikitazamana. Walikuwa watu sita kila chumba, walitoka watu watatu. Mungu wangu! Macho kama mjusi aliyebanwa na mlango yalimtoka huku akipiga kelele. Hata hivyo hakuwa mjinga, hata kama hesabu za darasani zilikuwa zikimsumbua, lakini alijitahidi sana kukijua Kiswahili, hasa upande wa methali. Ile methali ya heri nusu shari kuliko shari kamili ndiyo aliyoitumia. Yaani aliona ni bora ajitokeze kwa hawa wawili kuliko kwa watu sita, tena walio na mitutu hatari kabisa, bunduki kila mmoja. Bila kupoteza muda alijibiringisha akiwa na mateka wake, tena akiwa amemtanguliza mbele kama ngao. Kifo chako ikiapa fala, sitakuwa mimi. Hata ukifa kufufuliwa siku ya hukumu, tafadhali usinitaje, wataje ndugu zako, alisema mwanangu, huku akishuhudia risasi tatu zikijaa kifuani mwake na mateka wake damu zikiruka na kumchafua mwenyewe. Bastola ya mwanangu nayo ikiwa chini ya kwapa la mateka wake ikitema risasi mbili tu. Majibu mazuri akajipa. Jamaa wale nadhifu ambao mwanangu kwa mara ya kwanza aliwaona kule nje ya mbele ya hoteli hiyo wakionekana kama anapiga soga na baadaye kutoweka katika mazingira tata. Kumbe hawakuwa watu wema kama ambavyo mwanangu alihisi, hata akatamani kughairi kuingia ndani ya ile hoteli. Sasa wote walikuwa sakafuni wakipambania roho zao zisiwatoke. Sauti mbaya za bunduki ziliendelea kuyaumiza masikio yake. Damu ilizidi kumtoka ubavuni mwake kutokana na madhara ya kupigwa na risasi. Alikuwa akitembea kwa machale, akigeuka mbele na nyuma, huku akirudi kinyume nyume, akitazama upande ambao wale watu sita walikuwa wakitokea. Ile korido aliyopo ilitapakaa miili ya watu, damu ikiwa inaendelea kuchuruzika kwenye majeraha miili ile. Kati ya yote ile, ni mwili mmoja pekee ndio ulikuwa hai pale chini, nao ni ule yule mhudumu wa kweli wa ile hoteli ambaye alimzimisha tu. Mwanangu hakupenda kuwa mtu asiyekuwa na hatia, ingawa alipata jeraha baya la risasi na mwili wa yule mateka kumuia uzito kutokana na kutokwa na uhai. Hata hivyo, alijitahidi kujivuta kwa kasi kubwa ili kuweza kuwakimbia wale watu kabla hata hawajakunja ile kona. Alibahatika kukiokota kisu kimoja pale chini ambacho hapo awali kilikuwa kikimilikiwa na mmoja wa wale watu waliofika mahala pale na huyo mateka wake asiye hai kwa wakati huo. Moyo wake ulijaa woga, mwili wake ulimtetemeka kila wakati, akihofia zaidi usalama wake, kwani damu zilizokuwa zikimtoka jerahani hazikuwa kidogo. Hofu ilikuwa ni kubwa maradufu kila hatua. Hakujua mule ndani ya hoteli kulikuwepo na idadi gani ya maadui zake. Wamedhamiria kuniua kweli hawa, aliwaza huku akizidi kusonga. Wale jamaa walitokea sasa, wakawa wanamimina risasi ovyo. Lo, kifo kilikuwa upande wa mwanangu na hakujua namna ya kuweza kujinasua, lakini hakubakia nyuma katika kurejesha mashambulizi. Alijitahidi kupiga risasi kwa mahesabu makali, kwani kila risasi aliyopiga alihakikisha inatoa sehemu kusudiwa. Haikuwa kazi rahisi, ila hadi bastola yake inaishwa risasi, tayari miili ya watu watano kati ya wale sita ilishalala chini bila uhai. Alisalia mmoja ambaye alikuwa akipiga risasi kwa fujo. Mwanangu alishautupa ule mwili wa mateka wake ambao haukuwa ukitamanika kwa kuchakazwa na risasi zisizo na idadi. Alijirusha pembeni akajibana kwenye kona fupi ya ukuta ulio karibu na mlango wa lifti, risasi zikimkosa kwa hatua ndogo. Matusi makali yalimtoka kinywani mwake huku hofu ya kifo ikiwa kubwa moyoni mwake. Alibiringika huku akitoa miguno mikali ya maumivu kutokana na majeraha aliyopata. Alikoki bastola yake, lakini kabla hajamaliza kuikoki, mlango wa lifti ulifunguliwa. Haraka alimalizia kuikoki na kuelekeza bastola yake pale mlangoni. Mwanamama mmoja mnene mwenye asili ya Kiarabu aliyekuwa anataka kutoka alijikuta akikutana na mdomo wa bastola ya mwanangu. Alipiga yowe la oga huku akibana kwenye kona ya ile lifti, akabonyeza tarakimu ya kuruhusu ile lifti irudi ghorofa za chini. Yule mmoja aliyesalia akawa anakuja kwa kasi kubwa. Mwanangu akarusha kisu kirefu kilichompata yule jamaa tumboni. Jamaa hakutegemea kupokea kifo cha namna ile. Mwanangu alisimama na kummaliza yule jamaa kwa risasi ya kichwa. Fuvu lake la kichwa likatoboka na kumwaga ubongo. Akili yake sasa ikawa inarejea tena kwenye chumba namba 136, chumba ambacho alikuwa na imani kabisa kulikuwa na jambo lilokuwa likiendelea. Alisimama akiwa anachechemea, akajishika ubavuni sehemu iliyokuwa ikivuja damu kwa kiwango kikubwa. Alijiona wazi anakwenda kufa au kuangukia mikononi mwa watu ambao ni maadui zake, na kama ataendelea kupambana bila kujali jitihada, basi atapata kile anachokitaka. Hata hivyo, alijisukuma akaenda hadi kwenye kile chumba namba 136. Alipojaribu kugonga kitasa cha mlango huo, mlango ukafunguka, akastaajabu kukuta mlango ukiwa wazi. Taratibu aliusukuma na akajiingiza ndani. Chumba hakikuwa na mtu. Hivi ndivyo alivyoweza kujihakikishia baada ya kutazama kwa haraka sana.
Alijua eneo lile si salama tena, lakini afya yake ilikuwa bora zaidi, hivyo alilivua begi lake la mgongoni, akavua shati na kuitoa singlet yake. Akaona jinsi risasi ilivyompekenyua ngozi yake na ubavu na kuichana vibaya. Alitoa chupa ndogo ya dawa begini mwake, dawa ambayo ni ya kusafisha vidonda, lakini pia ilikuwa na uwezo wa kukata damu. Alijimwagia jerahani, akawa anagugumia kutokana na maumivu, kisha akachukua bandeji akafunga eneo lile na kuzungushia. Bado maumivu yalikuwa ni makali sana kwa sababu risasi bado ilinasa kwa ndani. Alifunga bandeji ile kwa kuikaza, halafu akavaa mavazi yake tena. Akili sasa kukagua kile chumba ikawa iko vizuri, hivyo aliyatuliza macho yake akawa anakagua kila kona. Hapa ndipo akagundua kwamba kile chumba kilikuwa na mtu mmoja aliyekuwa amekaa kwenye kiti kidogo kwenye kona ya kitanda. Mtu huyo alikuwa amevaa mavazi ya kijeshi akiwa na cheo cha First Lieutenant, yani luteni. Kwa mtazamo wake wa kikachero ulitosha kumpa majibu kwa mwanajeshi yule alikuwa hai. Mwanangu alisogea dirishani, akachungulia dirishani akiamini eneo hilo ndilo pengine lilomuingiza ndani ya chumba hicho huyo muuaji na kumtoa. Alipochunguza kwa makini, aliweza kuona kipande kidogo cha kamba kilichosalia kwenye chuma pembeni ya dirisha lile. Kamba ambayo ilikuwa maalumu kwa ajili ya kuweza kutoroka ikiwa na uwezo wa kuungua kwa haraka ikiwa tu mtumiaji angeweza kuiteketeza. Mshenzi huyo ametorokea hapa, alijisemea mwenyewe taratibu mwanangu, huku akiutazama tena ule mwili wa mwanajeshi ambao haukuwa hai. Alipokagua ule mwili aligundua uliuawa kwa sumu. Akaamua kukitazama tena kile chumba, akaona hakukuwa na kitu ambacho kilipelekea kutumiwa na mwanajeshi huyo hata kupelekea kifo chake. Haikuwa rahisi kuamini hivyo, mwanangu akajipa utulivu. Alipotazama chini miguuni mwanajeshi huyo akaona bilauri ikiwa imedondoka na kinywaji kiasi kikiwa kimemwagika sakafuni. Akagundua hicho ndicho kilichokatili maisha yake. Sasa wazo jipya likajiunda akilini mwake. Muuaji hakuingilia na dirishani, bali baada ya kutekeleza tukio la mauaji alitoroka kupitia dirishani. Bila shaka tukio la kifo cha huyu mwanajeshi halikutokea muda mrefu. Akiwa hapo akiendelea kutafakari mwanangu, mara simu ya mwanajeshi huyo ikaita mfukoni mwa suruali yake ya kijeshi. Akaichukua na kuitazama, ilikuwa ni namba ngeni. Hakutaka iite hadi kate, lakini alijiuliza kwa nini ipokee wakati isingeweza kumsaidia chochote. Ile simu ikawa imekata. Hakuchukua muda mrefu ikaita tena. Safari hii akaipokea, hakuongea. Zimebakia dakika za kuhesabika. Hayawani wewe, ilisema sauti ya mtu simuni, kisha mtu huyo akaachia msonyo mkali na kukata simu. Maneno haya yanamhusu huyu mwanajeshi au mimi? Aliwaza mwanangu huku akishusha simu ile. Alipotazama mwili wa mwanajeshi yule, kuna kitu alikiona hakipo sawa. Ule ulikuwa ni mtego, tena mtego mbaya sana. Roho yake anayo mwenyewe, anayo mkononi mwake, na yeye mwenyewe ndiye mlinzi wa roho yake. Kile kilikuwa ni kifo, hata ile kauli ya mpiga simu ilimhusu yeye. Haraka mwanangu alifuata mlango wa nje chumba kile, akili yake ikiamini mwili ule ulitegwa na bomu. Lo, ulikuwa mtego kweli, na akajikuta ameuingia bila wategaji kutumia nguvu. Ile anatoka tu nje ya kile chumba, mitutu ya bunduki iliyokamatwa na watu wanne waliovaa nguo za kijeshi ilikuwa ikimtazama. Thubutu, ilikuwa ni hatari, lakini bora kukabiliana na hatari kuliko fedheha. Yeye mawazo yake yote alidhani ule mwili wa mwanajeshi ulikuwa umetegwa bomu na muda wote lilikuwa likienda kulipuka. Wakati anakimbia kukaa mbali na kile chumba, kumbe mtego ulikuwa ndani ya kile chumba bali nje, na ndivyo walivyodhamiria. Kitendo kile cha kutoka mule ndani akiwa na bastola yake mkononi kukutana na wanajeshi wenye silaha, alinyanyua bastola yake usawa wa ubavu, kisha akaachia risasi mbili ambazo ziliwajeruhi wanajeshi hao kwenye matumbo yao. Ile bastola akaiangusha kwa nguvu chini, huku akiwa amevurusha visu viwili kwenda kwa wanajeshi wale wengine ambao walikuwa upande wake wa kushoto. Kwa wakati huo huo akajitupa chini na kuzikwepa shabaha za wale maadui. Risasi ziliachiwa na wale wanajeshi zilimkosa, lakini zikimchana kwenye nyama za mbavu, ubavu wa kushoto na kulia, zikimwacha na maumivu makali. Kile kilikuwa ni kifo. Hakika hakuwa tayari kukubali kufa kinamna ile. Aliwashuhudia wale wanajeshi wote wakipiga kelele baada ya vile visu kutoka kila mmoja sehemu yake. Mmoja alikuwa kwenye hali mbaya, kwani kisu kile kilichoma kwenye pafu lake la upande wa kulia, lakini mmoja alikuwa na nguvu kutokana na kisu kile kuchoma mdomoni. Walivichomoa. Hata hivyo, mmoja alibakia akipepesuka huku akionekana akihema kwa taabu, bunduki yake ikimtoka mkononi na mwingine akiukamata vizuri mtutu wake bunduki. Hakutaka kushuhudia risasi zikirushwa kama mvua. Alishaiokota bastola yake ya zamani na risasi mbili zikafanikiwa kummaliza nguvu mwanajeshi yule.
Kwa nini wanajeshi ni wengi sana kwenye hii hoteli? Alijiuliza mwanangu huku akiyatazama majeraha yake yaliyotokana kupapaswa na risasi zilizotoka kwa wanajeshi wale. Usijali, ondoa hofu, kila kitu kitakuwa sawa. Huyu mwanaharakati atoke humu. Sauti zilisikika kutoka upande wa ngazi wa ghorofa aliyopo. Mwanangu akajua bado yupo hatarini. Alirudi kule ndani, akataka kuingia chumbani mwake, lakini alisita haraka, akawahi kuingia kwenye chumba kile alichopeleka ule mvinyo awali. Haraka alikamata bastola yake vizuri, akajitumbukiza chini ya kitanda, akajituliza humo. Alihakikisha hakuna alama mbaya itakayoweza kumwaminisha watu wale kwa yumo humo ndani ya chumba hicho. Hofu ya kifo iliendelea kumwandama kwa kila hatua pigayo. Alijiona ni mfu anayetembea. Hata kidogo hakuwa na hakika kama kuna muda wa ziada mrefu wa kumwacha akabakia na pumzi zake hizo. Hadi hapo ule moyo wa kushindwa kufanikisha kile alichotumwa uliziba nafasi ya matumaini kwa kiasi kikubwa. Ina maana vurugu zote hizi na harakati zote hizi za hawa wanajeshi ni kwa sababu ya kupotea au kutoweshwa kwa mtoto wa jenerali wa Tanzania Thomas Nsamizi. Ilimuia ugumu sana mwanangu kuamini kuwa juu ya hilo kila kitu alivyojaribu kuunganisha matukio yote na muundo wake na dhima za harakati zake hakuona kama vile wana. Haikuwa rahisi mwanafunzi wa chuo kikuu cha Makerere aweze kuwashughulisha walinda nchi wa mipaka yake kwa nguvu kiasi hile. Akiwa hapo vunguni mwa kitanda akiendelea kutafakari hili na lile, mara mlango ulifunguliwa. Akajituliza ili kujua ni akina nani wameingia chumbani humo na kwa shida gani. Umesema hiki ndicho chumba cha yule mwanamke mwenye asili ya Kiarabu tulimzuia pale chini pamoja na wageni wengine waliofikia kwenye hoteli hii? Aliuliza mtu mmoja miongoni mwa watu wawili waliofika ndani ya chumba hicho. Aliweza kuijua idadi ya watu hao kwa kuitazama miguu yao. Ndio, alijibu aliulizwa. Meneja, usitie shaka kwa kuwa mimi nipo. Hakuna kitakachoweza kuharibika. Sisi tutalishughulikia hili na biashara yako itakwenda vizuri. Mwanaharamu huyu ametoroka kwa kupitia dirisha la chumba alichofikia. Ana bahati sana, alisema mtu yule wa kwanza kuzungumza. Alionekana akiwa amevaa suti nyeusi na kiatu kilichokozwa rangi yake sawasawa. Hii mili vipi? Ina maana wale... Meneja, nimeshasema hakuna kitakachoharibika. Si umeona mili imeshaanza kutolewa na usafi unafanyika? Ni ndani ya dakika 5 tu wateja wako watarudi vyumbani mwao, alifoka mtu yule mwenye suti nyeusi akionekana akiwa ni mwenye ghadhabu kupitiliza. Mlango wa chumba hicho ulifunguliwa tena kwa nguvu, akaingia mtu mwingine ambaye huyu mwanangu aliweza kumwona alikuwa ameweza kuvaa gwanda za kijeshi. Kiatu chake cha ngozi chenye soli ngumu kilipanda hadi ugokoni. Vyumba vyote na sehemu zote tumetafuta, lakini kiumbe huyu hayupo, alisema huyu mwanajeshi aliingia hivyo punde. Ametoweka na chumba chake ndicho alichokitumia kutorokea. Nitajua cha kufanya, hilo lisikupe wasiwasi. Ondokeni hapa haraka, tuache utulivu. Mtego umekosa windo, lakini hakikisheni macho yenu yanamulika hapa muda wote, alijibu mtu huyo mwenye kuvaa suti. Yule mwanajeshi aligeuka na kuondoka huku nao wakitoka. Mbona makubwa haya? Tukutane sehemu ya 21